Tuna mapendekezo. Mheshimiwa Spika, bilioni 6.05 ni fedha nyingi. Ukiniuliza kama zimefika, zimefika. Ukiniuliza kama hali ya upatikanaji wa maji wilayani Muheza imeimarika, nitakwambia imeimarika kutoka asilimia 50 kipindi cha masika mpaka asilimia 18 wakati wa kiangazi ilipokuwa mwaka 2020, mpaka sasa asilimia 65 kipindi cha masika mpaka asilimia 50 kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tumepiga hatua, lakini ukiniuliza kama nafikiri bilioni 6 zimefanya kazi niliyokuwa naitarajia kichwani kwangu, nitakujibu hapana. Ningetegemea bilioni 6 zitengeneze sio tu kwa kuonekana kidogo tofauti ya ilivyokuwa 2020 na 22, lakini zifanye upatikanaji wa maji wilayani Muheza na angalau ufike ile kiwango cha kitaifa cha asilimia 74. Kwa hivyo naamini Mheshimiwa Waziri atanisikia nikiomba kutoa mapendekezo ya kwamba fedha hizi zinapopelekwa kwenye wilaya basi ziangaliwe, zikaguliwe sawa sawa, ili kuhakikisha kazi zilizopangwa kufanyiwa inafanyiwa kweli na hatui na miradi chefu chefu tena. Mheshimiwa Spika, jambo la pili nililotaka kulisema ni kuhusiana na mradi wa miji 28. Kusema kweli, mimi sijawahi kuongea na Mheshimiwa Waziri au Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na nikamaliza maongezi yangu, hata kama yalikuwa yanahusu kitu kingine, nisiulizie mradi huu. Mradi huu uliwapa matumaini mengi akina mama wa wilaya ya Muheza na miji mingine 27 ambayo inakwenda kufaidika nayo, na umeitumia muda mrefu sana, una miaka 8 sasa haujatekelezeka. Lakini taarifa ambazo nimezipata mpaka mwisho ambazo ni za kutia moyo kusema ukweli, naamini kwamba mradi huu sasa unakwenda kutekelezeka na haubaki tena kwenye makaratasi. Nafahamu hili la signing ceremony lipo juu ya viwango vyetu vya mishahara wote, sio sisi wabunge kama wabunge na nyinyi kama wizara, lakini Mheshimiwa Rais ratiba yake sio rafiki sana na ana mambo mengi. Tunaomba kila nafasi mnayoipata, kama ambavyo sisi wengine tulikuwa wasumbufu kwenu, mumkumbushe Mheshimiwa Rais, mumuombe na mumuulizie kuhusiana na mradi huu. Najua kama kuna wakati akina mama wa nchi hii wanaamini kwamba matatizo yao ya maji yanakwenda kuisha, ni wakati huu ambapo nchi hii ina rais mwanamama. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuomba tena mumkumbushe, mumuombe na mumuulize kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Rais kuhakikisha sherehe hii inafanyika haraka na mradi unakwenda kuanza. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kauli mbili. Swala la upatikanaji wa maji halifai tena kuwa swala la kisiasa, linafaa kuwa swala la kibinadamu. Watu wetu wengi wanafikiri mradi huu uko kwenye makaratasi na tunawaletea siasa tu kwenye masuala ya utekelezaji wa mradi huu kwa sababu umechukua muda mrefu. Naomba kama kuna uwezekano masuala ya upatikanaji wa maji kuanzia sasa yawe ni masuala ya kibinadamu, na kama linaweza kutusaidia huko mbeleni kwenye siasa zetu basi lifanye hivyo. Mheshimiwa Spika, najua umeshawasha maiki, nikushukuru, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Asante sana.
Naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate atafuatiwa na Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi. Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii muhimu. Awali ya yote.